Shangilia maisha mapya, lakini hakuna maisha yaliyo na taabu, maisha yasiyo na matokeo yanaleta taabu sana. Maisha Ukristo usio na matokeo ni shida sana. Ukristo usio na sura ya Kristo. Nisikilize. Ukristo ambao hauna sura ya Kristo, niite hivi, ni uhuni. Sema ni uhuni. Narudia tena. Maisha ya Kikristo yasiyo na sura ya Ukristo, yasiyo na sura halisi ya Kristo ni uongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunapokea kipawa cha Roho Mtakatifu na tuko katika imani ya kuamini neema ya Mungu kwenye maisha yetu, tunatakiwa kwa nafuata wewe mwenyewe. Wewe cheza tu pale. Mimi nakufuata wewe mwenyewe.
Jamani.
Eh? Ametoka wapi wewe? Anacheka mwenyewe, analia mwenyewe. Ngoja tumuone mwisho wake.
Ngoja tutasema tu leo. Tutasema. Kwa nini mtoto kampachi? Kwa nini mtoto kampachi? Kwa nini mtoto kampachi? Mbavu kubwa. Hapana, hapana. Mmetukamata leo. Mmetushika jamani. Tunasema leo tuliomteka binti tunasema. Tunasema. Kila siku anagaidi hapa, leo anafanya fika.
Unaona? Kila siku anajaribu kuja hapa, lakini leo kachukua maamuzi.
Jamani, nisaidie mwanzo leo nimekamatwa.
Mimi niko pale madhabahuni,
Jamani. Tunamtenda na miaka mapenzi na yaani sisi ndio tunamhudumia.
nyie hapo ndio mnamhudumu.
Sisi hapa. Tumemzuia miaka 7 sizae kwa mume wake. Mpaka kuja miaka. Maumivu makali madawa tunayompa. Hawezi.
Kwa hiyo ndio kwa mnamzuia kuja hapa.
Alafu leo ni siku mbaya jamani, msiniguse mwenzenu, maziwa yamejaa. Hey!
Leo ni siku ya kunyonyesha.
Hey!
Maziwa yamejaa.
Jamani, mmenileta huku. Watoto. Ni mdogo sana huyu. Kwa nini mlikuwa mamlaka? Pesa.
Anaitwa nani?
Mna. Hey! Jamani. Hapana. Huyu mtu. We. Hebu.
Nisaidie. Nisaidie. Mwanamke mwenye vinatoka. Sielewi mwenzenu.
Aya.
Sielewi.
Acha uzazi.
Sielewi. Haya.
Acha uzazi.
Haya.
Achia.
Haya.
Aya, achia.
Haya.
Achia.
Haya.
Wewe jini baba.
Baba.
Aya. Wewe jini baba. Aga. Aga. Aga.
Tuongee taratibu.
Aga. Toka nje. Toka nje.
Jamani, usiniguse. Nakuomba. Nakuomba baba usiniguse. Subiri kwanza. Ngoja. Mwenzenu leo wamenikamata vibaya.
Jesus. Aya, tapika. Aya, tapika. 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 Tapika chochote. Aya, tapika nyoka. Unalima eka moja naye analima eka moja, lakini mwenzako alitangulia kuja kuwa uchi usiku kabla ya kupanda. Yaani anapanda kesho usiku, alikuja hapa akakaa katikati ya shamba, katikati akakaa uchi, alafu akaenda kwenye shamba lako nao akakaa uchi usiku saa 6. Ni kitendo tu cha sekunde tu, uchi tu pa, afutoka. Akaja hapa akahamisha. Eka moja anavuna gunia 5, eka moja anavuna gunia 30. Lazima uwe chizi. Lazima uwe chizi. Hapa lazima mwaka unaokuja ujichanganye tu. Lazima. Viko vitu unatakiwa wewe ufundishwe uvijue, sema amen. Alafu ukivijua uchukue hatua, zaidi Roho Mtakatifu akae kwenye ile hatua yako. Oh, haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu asimame, athibitike kwenye yale maamuzi yako. Sikiliza, sikiliza, sikiliza Biblia inasema hivi. Nasema hivi. Nimechoka kupanda kwenye madhabahu. Biblia inasema hivi. Akawauliza, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu kweli. Hawakutaka kudanganya. Paulo alikuwa azungumzia habari ya lugha yao. 19:1 anasema hivi. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, wanafunzi wa Yesu wenye imani waliobatizwa na ubatizo wa Yohana, lakini hawamjui Roho Mtakatifu. Hawamjui Roho Mtakatifu. Akisha kupita kwenye nchi za juu akakuta ametumbukia Efeso. Akakutana na wanafunzi wengi, akawauliza. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati za nchi ya juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo akisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Neno wakaanza kunena na kutabiri. Sizungumzi mimi rika sandaka baka kukaseka. Na hii ni lugha kila siku nakwambia. Lugha ni mpangilio wa maneno wenye maana. Lugha ni mpangilio wa maneno wenye maana. Katoe hapa wewe.
Tumsaidie. Ndio wale wale. Beba huyo, peleka kule. Huu muda tunafundisha. Beba peleka kule. Ushers, wahudumu. Mtoeni mguu wa mtu aliyekufa. Lina mguu, ana mguu wa mtu aliyekufa kuanzia kiunoni mpaka miguu yake hiyo, chomoeni. Miguu yake iko kaburini. Toeni hiyo, alafu rudisheni miguu yake. Nisikilize. Paulo akawauliza, ninyi mnasema mmeamini, mmebatizwa, ndio. Roho Mtakatifu mmempokea? Saidia huyu. Ndio wale wale. Saidia huyu. Mtoeni sura ya sokwe huyo. Anatembea na sura ya sokwe. Toeni huyo. Nakuja na kwako. Nimekwambia leo ni siku ya kushuhudia. Sema amen. Sema amen. Kuna watu hapa ndio mara yao ya kwanza sema, lakini jamani koje huyu ndio Mpanji mimi nataka kwa udara anacheka. Mbona anacheka?
Yaani nina furaha kwanza mpaka kufika hapa. Mimi ni mwenyeji hapa Mbeya, nimezaliwa hapa. Sasa jinsi walivyokuwa wanakuongelea toka kipindi cha nyuma, nikawa na mimi nakwepa nakwepa, lakini nilikuja kuumwa nakuta marafiki zangu ambao nilikuwa nao, wa kwanza alikuwa anavimba tumbo, akaja hapa naye anakaa Ilembe, lakini alihamia hapa hapa. Mwisho wa siku tumbo lile lilivamia hapa, maujiza yako baba, akapona kabisa. Alipoona nateseka akaniambia nije hapa.
Yuko wapi yeye? Yuko hapa sasa hivi?
Yeye hajafika hapa, amesafiri sasa hivi, hayupo.
Amesafiri leo.
Yeye amepona kabisa.
Jamani, huyu ndiye alikuwa analia pale. Alikuwa
Jamani, nimemuona Mungu hapa kwa kweli.
Amina. Haleluya. Haleluya. Watu wengi mmefundishwa vibaya kuhusu Injili na mkaishi vibaya. Mlikutana na watu wanaoyajua maandiko lakini hawamjui Mungu. Alafu wakajificha kwa kuwatetea mwaepuke watu wenye upako. Kwa hiyo